Haleluya. So Mungu yeye anaangalia mioyo yetu. Mungu akipata mwanadamu ambaye atasimama amtumikie kwa moyo. Mungu akipata mwanadamu ambaye atamsimama amtumikie, yani kwa moyo wote. Moyo unajua unagonga kila siku. Haleluya. Yani kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Utapata kwamba mkono umeumbwa na upande mbili. This hand has been created with two sides. There is this white side and there is this other side ambaye ni ina kala nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. So inapomaanisha moyo wote, na kwa kuwa moyo unagonga gonga kila mara, na tuseme huu ni moyo unagonga gonga hapa, ina maana hata wakati mambo yatakuwa sawa, bado huyo mtu atamtumikia Mungu. Hata wakati mambo yatakapoharibika, bado huyo mtu atamtumikia Mungu. Wakati mambo yatakuwa sawa, bado atamkumbuka Mungu. Wakati mambo yatakapoharibika, mambo atamtumikia Mungu. Biblia inasema mwenye yake ataanguka mara saba. Hata atakapojipata ameanguka kwa bahati mbaya, bado atajua kwamba Mungu ndiye anayeweza kumsimamisha, sio waganga wala washirikina wala wakuu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akaangalia akasema, huyu moyo wake nimeuona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hata nikana, moyo wake utanitumikia siku zake zote, hata katika siku mbaya. Hivyo ataka kufikiria, hivyo ataka kusema Mungu alikuwa hajui kama Daudi huenda angekuja akamkosea. Na sie ni mjua, anajua yote. All knowing, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. He is God all knowing. So ina maana alikuwa amejua kwamba itafika siku Daudi huyu huenda akanikosea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa alikuwa ameangalia moyo wa Daudi ukakuwa umedhibitika, kujua kwamba hata atakapoanguka ataniita mimi kuwa babake, Mungu akapendezwa naye, kwa sababu Mungu alikuwa amejua wanadamu sisi hatuko wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu aliyekuwa mkamilifu ni mmoja peke yake ambaye ni Yesu.